Burudani ya ngoma ya Kibati ikiashiria furaha ya ukuaji wa maendeleo ya teknolojia katika sekta ya anga. Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini TCAA Hamza Johari na mwakilishi wa kampuni ya Paje East Africa ya nchini Uholanzi Rinze Rivering wakatiliana saini juu ya ujenzi wa miundombinu na kufunga mtambo utakaoziwezesha ndege kutua salama, yaani ILS, mradi unaotarajiwa kuanza mara moja.
Kwa hiyo kampuni ya Peja East Africa ya Netherlands wana uzoefu wa kufunga mifumo hiyo, wamefunga katika viwanja mbalimbali duniani. Tuna uhakika kabisa ni kampuni ambayo itafanya kazi kwa ufanisi. Lakini sasa tulitaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkataba ambao utakuwa umekidhi yale mahitaji yetu na kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanazingatiwa.
We can assure you that we will do everything possible to complete the project within the time frame that has been set.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Leonard Chamuriho na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar Mustafa Aboud Jumbe wamesema mradi huo utaziwezesha ndege kutua bila kuhofia changamoto za hali ya hewa.
Kubwa kuhakikisha kwamba wakati wa hatua ile ya zabuni tulitangaza tenda ya ushindani ya kimataifa, competitive tendering, na makampuni karibu 9 yaliomba, lakini baadaye kati ya yale manne ambayo yalikuja kurudisha zabuni tuliyashindanisha na tukayapitisha kwenye lile chujio ili tupate mzabuni ambaye ataweza kufanya kazi hii kwa ufanisi, lakini katika bei ambayo ni nzuri kwetu. Kwa hiyo kampuni ya Peja East Africa ya Netherlands wana uzoefu wa kufunga mifumo hiyo, wamefunga katika viwanja mbalimbali duniani. Tuna uhakika kabisa ni kampuni ambayo itafanya kazi kwa ufanisi. Lakini sasa tulitaka kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkataba ambao utakuwa umekidhi yale mahitaji yetu na kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanazingatiwa.
Kwenye ratiba za mwanzo mradi huu ungechukua muda mrefu zaidi hadi mwaka 2020, lakini kwa juhudi zao tumefikia hapa sasa hivi na kazi nategemea itaanza haraka iwezekanavyo.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar Dr. Sira Ubwa amesema uboreshaji wa teknolojia ya kisasa kwenye usalama wa usafiri wa anga utachochea ndege nyingi kuja Zanzibar na kuongeza idadi ya watalii.
Nitumie fursa hii kuipongeza sana Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwa kuendelea kufanya kazi nzuri ya kuimarisha miundombinu ya usafiri wa anga hapa nchini kwa kutumia mapato yake ya ndani na sio kutegemea ruzuku ya serikali.
Mradi huu unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utagharimu shilingi bilioni 4.6 hadi kukamilika kwake na unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 12. Fatma Matulanga, TBC, Zanzibar.